Habari za mchana.
Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuchelea kumkosoa Rais Ruto wa Kenya kuhusu salamu na maamkizi.
Juzi Ruto alitufundisha jambo, akasema semeni jambo, tukasema jambo, lakini the real thing ni habari za mchana. Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba, inabidi tuwaweke kwenye lesson.
Suala la kuweka kidole kwenye mkataba nalo halikusazwa.
Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba, inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili.
Nimtetee rais wangu Ruto. Tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama Injili. Ama namna gani? What I said is that Tanzanians and Kenyans were close friends. That's all, nothing more. Well, there are a few other things there, but this is
Sasa hapa rais wangu lazima angejitetea.
Wacha nimsaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani. Amesema hapo ya kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili, Kiingereza ambayo sio kizuri, na sisi tunaongelesha Kiswahili ambazo sio kizuri. Vile alikuwa anataka kusema ni kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili sanifu.
Sasa vile vile, mbali na siasa na mbali na kuijua maana halisi ya neno azimio, vile vile Rais Ruto basi alisoma maana nyingine ya neno azimio, mbali na chama hicho hicho kinachomtatiza kila leo.
Kule kwetu Azimio ni mambo mengine. Azimio ni chama ya upinzani, iko na fujo kweli. Lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba Azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makubaliano.
Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Kaka Fred Media. Endapo hujabofya alama subscribe, fanya hivyo kwa matukio mengine mengi ya kujifunza na kujifundisha.